Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na tupo katika sala ya Idi, na leo tazungumza insha Allah sehemu ya kwanza kuhusu sunna za Idi wa adabihi, na adabu zake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka al-Eid, siku ya Idi na sala yake na mengineyo, kuna sunna na adabu la yanbaghi at-tafritu fiha au al-istihanatun bifi'liha, haifai wala haipasi mtu kuvuka mipaka au akapuuza kuzitimiza sunna hizo na adabu hizo. Miongoni mwa adabu na sunna, kwanza, ikhraju sadaqati alfitri alwajiba, ni mtu kwanza kutoa zaka ya alfitri, na hii inakuwa kabla hajatoka kuelekea kusali sala ya Eid al-Fitri, yani baada mfunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii kwa sababu ni tuhratun lisaim, hii ni takaso la mfungaji, wa ighnaan lilfuqarai ani sual fi hadha alyawm, na kumtosheleza au kuwatosheleza mafakiri na omba omba katika siku hii tukufu. Na vile vile ikiwa ni upande wa sala Idi ya Adha ya kuchinja, basi atapaswa ende akachinje, nacho ni sunna iliyosisitizwa yauma nahar, siku ya mwezi 10 ya sikukuu. Huwa yaumul Idi al-akbar, ndio siku sikukuu kubwa kabisa kwa ajili ya kufuata nyendo za baba yetu na mitume yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili au sunna nyingine, al-iktisalu wa tazayyunu wa tatayyubu wal istiyaq, ni kuoga na kujipamba na kujitia manukato na kupiga brush, kwa sababu ni siku ambayo tukufu yenye cheo kikubwa kabisa katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kuweza kumshukuru neema za Allah na kuweza kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia nzuri za furaha na njia za mapambo na mengineyo. Vile vile katika adabu katika siku hii tukufu ni kula kabla al-khuruj, kabla hujatoka kwa ajili ya kusali sala ya fitri, na hii baada ya mfungo Ramadhani. Basi unapaswa kabla hujatoka ule japo tamrati za witri, japo 3, 2, 5. Wa taakhiruhu hatta rujuu yawm al-adha, na vile vile kuchelewa kurudi siku ya yawm al-adha. Na vile vile miongoni mwa sunna adh-dhahab limusalla mashiyan, kuelekea katika sehemu ya kusali nje hali ya kuwa unakwenda kwa miguu. Ma mukhalafati at-tariq fi adh-dhahabi wal-iyab, na kwenda kwa tofauti baina kwenda na kurudi, ukatumia njia nyingine, kwenda na kurudi ukatumia njia nyingine vile vile, zote kwa hasab imkan, kwa uwezo wako na nafasi yako kama utaweza. Miongoni vile vile mwa sunna na adabu, taadiyatu hadhi sala, kuitekeleza sala hii ya Idi kharij albalad fi musalla aljami', nje ya mji katika msikiti mkubwa kabisa au sehemu au eneo kubwa lenye kukushanya wanawake na wanaume, sigharan ikiwa wadogo, kibara wakubwa, shiban ikiwa watu wazima, Wa shababa, na vijana. Ila wanawake wanapaswa kidogo wawe na heshima kubwa na stara iliyo kamili, na wawe mbali na fitna na mchanganyiko baina ya wanaume, na hii ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu ya kwanza miongoni mwa suna za Idi na adabu zake. Wallahu a'lamu ahkam.